Wanapatikana wazee pamoja na vijana ambao wanalizungumza football la Tanzania. Yupo mzee Mtitu kwa upande wa Simba Sports, yupo mzee kijana Mikoi Almando Kisugu, lakini yupo Juma Mwamba, huyo anatoka Young Africans. Huu upande atanikumbusha jina limemchomoka kidogo. Suma Mnazareti hatari, kayuka na miwani. Tupo hapa kuzungumza yale yanayohusiana na dirisha kubwa la usajili. Tunafahamu ligi kuu hivi sasa imepumzika ili kuanza msimu unaofuata wa 24 25. Stesheni ndipo ambapo tunaianza asubuhi yetu ya hii leo. Mzee Mtitu, Kisugu, Suma Lee pamoja na Juma Mwamba. E bana, nianze kwa nani hapa? Kwa mzee Mtitu au kwa Mikoi Kisugu? Hali gani mzee wangu?
Salama, hujambo bwana?
Salama kwema.
Siku nyingi umepotea hapa.
Mambo yakawa ingetoka mzee wangu, ila alhamdulillah leo tumeonana.
Nidhani na wewe umebadilisha kituo kama Nasibu. Maana amchelewi ni vijana kutafuta maokoto. Naam, karibu.
Asante sana mzee wangu. Kwa upande wenu kuna Joshua Mutale, tuweke mbali Clatous Chota Chama, usajili unaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Tena umeanza vizuri alhamdulillah. Umeanza kwamba usajili wenu umeanza na Joshua Mutale.
Mutale.
Sio Mutale tu, vijana wengi watakuja kama 6-7 hivi wa kutoka nje. Kwa sababu nilizungumza na kituo cha bwana Chagamba nikamwambia Simba iliyopo sasa hivi inachukua tiles mpya, inachukua rangi mpya,
Saruji mpya,
kila kitu. Hiyo tiles huwezi kujenga bila saruji. Kwa hiyo inachukua hivyo vifaa, inajenga upya nyumba yake, halafu baada ya hapo inapiga deki. Halafu ndio unachukua seti ya sofa unaweka sasa kwenye sebule, unakaa pale, kingamuzi chako kiko pembeni hapa na televisheni yako, unaangalia sasa vyombo vinavyotoka.
Unaingiza ndani.
Ndio Simba inavyo inaamua kujijenga, sio kujijenga, kuboresha.
Simba imeamua kujijenga.
Kwa sababu kujijenga uondoe wote alafu ulete wote, lakini sisi tunaboresha kwa yale maeneo ambayo tulikuwa tunayaona kidogo yamezidi umri, ndio tunayafanyia.
Mimi naomba leo nipige mashup ya mzee Mtitu na Mikoi Kisugu. Simu inaita mzee Mikoi Kisugu. Vipi simu ya kiongozi yoyote enda inaingia?
Hapana, simu za familia tu hizi, simu za familia.
Mimi nina swali. Mutale katambulishwa Simba Sports, lakini mjini bwana anayezungumzwa sana ni Clatous Chota Chama. Sasa niulize swali kwako. Kwa Young Africans ni usajili bora au ni usajili mzuri ambao wameufanya?
Unajua swala la Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, mimi naamini nimeshalizungumza muda mrefu sana. Nanyi waandishi mtakuwa mashahidi. Kujiona vijana mjini, mimi ndio na thank you kuliko mtu mwingine yoyote. Naamini chombo chenu pia kilitumika kuwapa taarifa wa Tanzania namna ambavyo mimi nimefanya hilo jambo. Lakini binafsi niseme upande wangu, historia issue ya Clatous Chota Chama nimeifunga. Pale ulipoanza kumzungumzia Joshua Mutale ndio ilikuwa jambo la sahihi la kimsingi sana. Muda huu mwingi nitatumia kumzungumzia sana Joshua Mutale, kijana kutoka Zambia, anachezea timu ya taifa Chipolopolo.
Twende kazi.
Mimi nafikiri itakuwa jambo jema. Watu ambao kuzungumzia Clatous Chota Chama, wenye mchezaji wao ndio wenye nafasi ya kumzungumzia.
Mwamba Lusaka.
Sisi wakati huu tutazungumzia vijana wetu ambao tunawasajili na ni vijana ambao tunahitaji kuwapa nguvu, kuwapa moyo ili kuhakikisha wanakuja kutimiliza majukumu kwenye klabu ya Simba, ili kuhakikisha wanakuja kupambana malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje kutimia. Kwa hiyo waandishi, niwaambie tu, niwaombe ndugu zangu, niko chini ya miguu yenu. Ningependa sana mnizungumzie namna ambavyo Simba walivyofanya registration yao kulikoni kuzungumzia wachezaji ambao watu wanapita na vigoma, watu wanamwagia na maji, kwa sababu kuna muda mwingine Allah huyu kwa maana ya Mungu huwa anatoa riziki ya mwishoni. Kwa hiyo kama mtu amepata riziki ya mwisho, Watanzania mnaita kwamba amefanyaje vile, amestaafu, anakwenda kupata allowance. Ni ngumu sana kuchukua nafasi kuzungumzia. Tuzungumzie vijana wenye umri wa miaka 22, tuwazungumzie vijana wenye umri wa miaka 23. Na nawaambia tu kuna safa inaitwa MOM. Niachie, usiniulize maswali mengi.
M
MOM, MOM, Utatu Mtakatifu.
M, ngoja Mikoi hii.
Nimesema hivi MOM, M O M, yes, MOM.
Yaani Mo imeongezeka M.
Mom. Lakini usiniulize wewe umeanza na M moja.
Kwa maana
Joshua Mutale.
Mutale. Alafu
Nimesema mom, nimeanza na moja.
haya mambo alianza wenzenu huku, mara map, mara wana CPA, kumbe Simba kuna mom na hatujui.
Ipo. Na ukitaka kujua mtafute msemaji, mashine ya kuongea Ahmed Ally. Sisi ni vijana wa Ahmed Ally ambao tuko nyuma. Kiutaratibu kuna mambo mengine hatutajiki kuyazungumza mpaka yeye azungumze, sisi tunafanyaje? Tunapita katika mlolongo. Lakini kichwa cha habari tu, waandishi mnahitaji?
Kichwa cha habari.
Si ndio hicho? Mimi nataka utame Kiingereza kidogo.
Headline.
Headline, Ndio hiyo, si ndio? Mom ipo. Wana Simba wasiwe na wasiwasi, watulize moyo wao.
Vuruga sasa.
Moja, management ya Simba wanakwenda kutekeleza yale ambayo wana Simba wanayotaka. Moja, tumekubaliana kila mchezaji aliyekuja kutoka nje ahakikishe anatoka kwenye timu ya taifa na anacheza timu ya taifa. Unapokwenda kuzungumzia Joshua Mutale, Suma unampa pressure. Suma alikuwa anamnyong'onyea Juma, hao Waislamu waseme Kisugu mwongo, waseme jamani sisi tunatamba, lakini hao wamemleta Joshua Mutale, kijana mmoja wing back, anafinyia ndani, anatokea nje vibaya, anapiga pasi za kwenda. Tuombe Mungu muda ufike.
Eh bana, Clatous kaondoka Simba, lakini Juma pamoja na Suma, Kisugu anatamba hapa. Mzee Mtitu na yeye anakwambia ni hatari, kijana mbichi miaka 22 pale Msimbazi. Wanapiga deki. Mzee kanirekebisha hapa, hataki nijazie maneno. Wenyewe wanapiga deki ndugu yangu. Nyie sasa wale wazee kwao kwenu wamegeuka vijana. Kulikoni si Young Africans?
Ndo football na ndo muda wake. Huu ni muda wa maneno. Ni muda wa maneno, lakini at the end of time muda utasema. Umeona bwana, Mutale ni kijana mzuri sana. Ukiangalia kwa age aliokuwa nao kwa Simba hapa nafikiri wamelamba dume. Isipokuwa mfumo atakao kutana nao, kwa sababu Simba ina kazi ya kubuild up. Young Africa sisi shamaliza, yani kama ni chupa tumejishajazia. Wao ukiangalia kocha bado, umeona bwana, benchi la ufundi bado. Kwa hiyo wana kazi kubwa sana kupata build up. Umeona bwana, wanaenda pre-season. Kwa hiyo kuna mambo naye atakuwa yaangalia, usiangalie Muntari wengine kwa sababu yuko mmoja au huyo Momo wengine mbona hajawataja? Sijui umenielewa?
Kamtaja Joshua Mutale tu hapo anatuambia kuna mom. Sasa mom.
Ndio ungemwambia amalize sasa pale. Na ukimtaja mchezaji kuna kocha yupo?
Unajua swali hapo. Tunajua tumuulize Mikoi Kisugu.
Mrudishie mic muulize ili tuende sawa.
Mimi kabla sijaenda kwa Mikoi, nataka niende kwa Suma. Suma Lee. Shwari, unaniona?
Bwana, nakuona vizuri sana, miwani imekaa vizuri sana na
Miwani imekaa vizuri. Unanitazama?
Namwambia amekae.
kutazama vyema.
Sasa kuna swali bwana. Unajua shida ya Clatous, mwalimu anatakiwa kuingia kwenye mfumo wake. Clatous Chota Chama. Sasa Miguel Gamondi ataingia kwenye mfumo wa Clatous?
Clatous Chama kwanza napenda kusema ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri lakini katika suala la mfumo kwa mchezaji kama Clatous Chama hahitaji kufikiria sana, hahitaji kufikiria sana japo tukizungumzia Yanga uhitaji wake nafikiri ilikuwa kama ni sehemu hazizidi tatu. Kwa hiyo kwa hili la Chama mimi naliona kwangu kama ni surprise tu.
Limekushangaza?
Ni surprise kwamba nikizungumzia Yanga uhitaji wake la Clatous Chama ni la tuseme ni la kujazia, ilikuwa lile uhitaji ni kama wametu surprise tu sisi wa mashabiki wa Yanga, lakini kwenye nafasi ya Chama ukiangalia Yanga imeenea.
Kwa hiyo surprise hii tuichukue ile ya namba 6 kutoweka, akaja Skudu Makudubela na sasa hivi au
Hii surprise hii iliyokuwepo, watu waliokuwepo Yanga wanaocheza ile nafasi wewe mwenyewe unawajua. Sasa ukija ukimuingiza Chama
nje chuma ndani chuma.
huwezi kushangaa. Kwa mimi mtu wa mpira siwezi kushangaa ingizo la Chama.
Mnafurahia burudani mlioletewa.
Tunafurahia tu burudani kwa sababu tulishamuona ni kijana wetu amecheza misimu mingi hapa, kwa hiyo tutaendelea kuwa naye.
Mia Jangwani sasa.
Labda kwa upande wa wenzetu kama itakuwa imewachukiza is okay.
Hawajachukia, kwani mzee Mtitu wao amechukia kwenye hili?
Hapana, tena niko raha sana katika mwili. Siku ya kwanza baada ya kufanyika rishavu katika Simba ya kuondoka ya kukaa pembeni mwenyekiti wa bodi aliyepita, nilikuja kuhojiwa hapa tena, nilirudia kuvaa jezi yangu ya Visit Tanzania, nikasema sasa raha inanirudia.
Try again. Tanzania.
Sasa hii hapa inaniongezea mzuka wa raha, kwa sababu nisikilize uzuri, kwa sababu mimi nilikuwa na wazee wengi ndani ya kikosi, wazee walikuwa wengi mno
Yaani wale waliokuwa wanacheza wale
kikosi changu nilichokuwa nacho, na ndio maana nikasema sasa hivi Simba inarudi sasa kufanya renovation katika nyumba yake, kuleta tiles mpya, kuja kupiga rangi mpya, halafu napiga deki, halafu nachukua furniture na mwaga pale sitting room, si umeelewa?
cha Simba Sports. Furniture mpya ndani. Wanaelewa kwani?
Kwa hiyo sasa hapa sasa ndio tayari tiles nishaweka, rangi ninapiga, sasa kilichobaki ni kupiga deki.
Deki ndani.
Deki litakuja hapa kati, siku mbili tatu litakuja deki. Umeuliza maswali Bwana Juma na Bwana Suma kwamba nyinyi wakati Chama yupo kule mlikuwa mnamsema mzee, ili swali hawakukujibu, wamelikwepa kama ni mzee sasa au bado kijana, wakaja kukueleza mambo mengine, si umeelewa?
Suma. Wamelikwepa.
Inaonekana Simba ndio inakuwa na watu bora muda mwingi tu, karibu misimu mingi hapa, karibu mitatu minne mitano, lazima Yanga wapate mchezaji kutoka Simba ama wapate kiongozi kutoka Simba aende Yanga.
Bana Mikoi Kisugu, nakuja kwako Suma. Ngoja niende kwa Mikoi Kisugu hapa. Umemsikiliza mzee Mtitu anavyokuambia. Yeye sasa hivi anamzuka. Clatous kaondoka Simba Sports. Mwishoni mwa msimu wa 23-24 mlikuwa mkiisifia zaidi Simba ya Mgunda kwa sababu alikuwa anawapa nafasi vijana ambao walikuwa hawapati nafasi. Usajili huu unaonekana kuwa na kijana na hata ule wa Lameck Lawi japokuwa una sintofahamu zinaendelea, nao vile vile ni bado ni mchezaji kijana. Nini ambacho Simba inakusudia kukitengeneza kwa taswira hii unayoanza kuiona hivi sasa kuelekea msimu unaofuata?
Moja, tunaamini football ya sasa inatakiwa vijana ambao muda wote kwenye pitch watakuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kukimbia. Na niwaambie tu wana Simba wasiwe na hofu katika hili. Viongozi wamekwenda kutimiliza matakwa ya mpira wa sasa unavyohitajika. Hatuna mchezaji ambaye tunamsajili anayefika miaka 27. Hata hiyo momo niliyokuambia hiyo 22, 23, 25. Na moja Juma pale amesema, ndugu yangu, vipi mwalimu leo unamchukuaje Joshua Mutale unakwenda kumfundisha mpira? Kwenye football kuna aina ya wachezaji unaokuwa nao kwenye timu hawahitajiki kwenda kuwafundisha mpira, unahitajika kwenda kuswitch kwenye mfumo. Hivi leo unamfundishaje mpira mchezaji wa timu ya taifa? Na ndio maana hata ukiangalia sheria au kanuni za shirikisho la mpira wa miguu duniani wameweka masaa 72 wachezaji hawa kukutana kwenye timu ya nini? Ya taifa. Maana yake wanajua quality ile ya wachezaji haipelekei yule mchezaji kwenda kufundishwa nini? Mpira. Kinachoelekea kwenda kuswitch mfumo ule ambao mwalimu anaamini kwamba tukitumia mfumo huu utakwenda kuleta nini? Matokeo. Sio vizuri? Kwa hiyo aina ya wachezaji ambao Simba tunawasajili, quality ya Simba ambayo tunayosajili, quality ya Simba ambayo tayari iko Tanzania wanasubiria safari tu ya kwenda Misri, ni wachezaji ambao si wanakuja Simba kufundishwa mpira, ni wachezaji ambao wanakuja kuswitch kwenye mifumo na kuipa Simba matokeo mazuri.
Bana Suma Lee, unamsikiliza Mikoi Kisugu hapo. Utajibu Juma, utajibu. Kuna hoja kaipata kwenye maelezo yako. Twende kwenye hoja ya mzee Mtitu hapa. Amezungumza kuhusiana na umri wa Clatous Chota Chama. Ulikuwa hujalijibu, naomba nichukue nikuhamishie wewe ili uweze kulijibu swala hilo.
Kuhusu Clatous Chama, naona mimi kisa cha kuja Yanga, unajua labda mimi nafuatilia mpira sehemu nyingi, si ligi yetu tu, nafuatilia mpaka ligi za Ulaya.
Maeneo tofauti.
Nikirudi pale Spain, ukijisifu wewe mchezaji mkubwa, utaulizwa swali moja tu, umecheza Santiago Bernabeu? Nikiwa na maana umecheza Real Madrid. Kwa hiyo naona Chama liliona ili akirudi Zambia ataulizwa ulicheza Young African? Wewe unajiita mchezaji mkubwa Tanzania, ulicheza Young African? Kwa hiyo alienda kutia hiyo saini ili akirudi Zambia akiulizwa hilo swali aseme mimi nimecheza klabu kubwa Young African.
Hujajibu hoja ya umri. Umri.
Umri ni namba.
Umri ni namba.
Alielewa hilo.
Ndio maana Cristiano Ronaldo leo hii watu walilala siku 3 nje kule Saudi Arabia ama tuseme ligi ya Asia. Kwa ajili hawakuangalia umri miaka 36, hawakuangalia hicho miaka 34, hawakuangalia, wameangalia uwezo wake yule mtu uko vipi. Kwa hiyo kwa Clatous Chama swala la umri bado utaendelea kwa umri wake ule ule, lakini uwezo tunahitajika uongezeke zaidi ya pale.
Twende kwa Juma Mwamba. Kwa upande wako umesema unataka kujibu hoja aliyoizungumza Mikoi Kisugu kuhusiana na mwalimu ndani ya kikosi cha Simba Sports. Lipi ambalo unalo unataka kuzungumza?
Nilitaka nimfahamishe kitu kimoja baba yangu hapa katika anapozungumzia mfumo national team. National team mwalimu huwa ndo anahitaji hiyo kitu. Kwa sababu national team wachezaji huwa wanajuana. Umeona bwana? Tunapozungumzia mfumo wa klabu au ngazi ya klabu, mataifa tofauti tofauti, watu wanatoka mataifa tofauti tofauti. Formation ya mwalimu mpaka leo hii haijulikani formation gani. Na ndio maana kuna pre-season pale na kitaalamu inachukua miezi 3 au 2 ili kupata ule mfumo na teamwork. Sasa yeye labda alifahamu hilo, ndio nazungumza mimi. Sijui umenielewa sijui.
Umeielewa hoja yake? Hem, rudia mara ya pili elewe.
Kupata mfumo kwenye national team ndio inakuwa rahisi. Huwezi kumfundisha mchezaji kucheza mpira. Lakini kwa ngazi ya klabu wachezaji wanatoka kwenye mataifa tofauti, lazima waende pre-season, lazima ichukue miezi kama 3 au 2. Kitaalamu hiyo, sio mimi. Ndio nataka nimfahamishe babangu, labda akielewi. Sijui umenielewa? Simba anachokifurahia bado kuna matatizo. Umeona bwana? Swala la mwalimu sio dogo. Swala la benchi la ufundi sio dogo. Kuna kitu ameongea Maxime juzi. Umenielewa, tulikuwa tunakijadili hapa nafika kabla hujafika. Kwamba sasa hivi fike mahali head coach anapokuja aje na benchi la ufundi complete. Kitu ambacho muhimu ndo dunia inavyofanya sasa hivi. Mwalimu anapokuja anakuja na nani yake complete.
Lake ufundi.
Na ifahamike kama mwalimu ndo huwa analipa benchi lake la ufundi, sio timu. Sijui umenielewa? Sasa kwa mantiki hiyo Simba wana huo mfumo au wana hilo swala?
Mikoi Kisugu, naomba nilirudishe kwa sababu hatuna haja ya kuandikia mate na wakati wino upo.
Umenielewa sijui hapo?
Mikoi Kisugu, hapo umeisikiliza hoja ya Juma Mwamba
Nimemsikiliza hoja, amejitahidi kabisa kuweka mambo yake level, lakini nafikiri kwamba mwanangu kuna vitu anasahau. Mwalimu Benchika alikuja na package yake nzima kwenye Simba Sports. Narudia tena, Mwalimu Benchika alikuja na package yake. Kwa hiyo haya maoni ambayo yeye anazungumza au amemnukuu Mwalimu Maxime, tayari Simba Sports tulikuwa tumeshatekeleza kabla Meki hajakuja katika vyombo vya habari kutoa hayo maoni. Na ndio maana hata alivyoondoka mwalimu ameondoka na benchi lake lote.
na benchi lake.
Sio vizuri? Lakini katengeneza hoja nyingine. Anasema kitaalamu miezi mitatu pre-season kwenda kutengeneza mfumo. Lakini hivyo leo jiulize, unapokuwa na mtu Joshua Muntari ukimwambia leo tunahitajika kucheza 4-4-2, hajui kwa career yake ya football. Jiulize kwa career ya Joshua Muntari kwenye football. Mwalimu anasema leo tunakwenda kuswitch mfumo 3-5-1, atashindwa kujua 3-5-1 mahitaji yake ni nini? Pre-season si tu kana kwamba watu wanakwenda kufundishwa. Pre-season mwalimu anakwenda kutengeneza misingi ambayo yeye mwalimu anayeamini.
Sasa inapatikana kwa muda gani? Hapo ndo hujui sasa.
Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwalimu kwenye pre-season anakwenda kutengeneza misingi. Mwalimu hawa, kila mwalimu anaamini kile ambacho alichokiamini. Yuko mwalimu exam kwamba yeye anaamini kwenye mfumo wa 4-4-2. Huo ndio mfumo wake wa kwanza. Lakini mfumo huu ukikataa, mwalimu ana mfumo wa pili anaamini labda anacheza 3-5-1. Sio vizuri? Kwa hiyo kikubwa kali ya wachezaji hawa inakwenda kupelekea kwenye pre-season mwalimu kwenda kutengeneza kile ambacho yeye anachokiamini kwenye misingi yake. Juma tupongeze sisi Simba Sports.
Sijajibu swali.
Juma tupongeze Simba Sports. Tumekwenda kutengeneza kari ya soka ambayo hivi sasa inavyohitaji.
Misingi ya mwalimu sasa ndani ya kikosi ili aweze kuiweka misingi yake inahitaji muda gani?
Yeah. Hilo ndo
Nimejibu hapo awali. Nimesema wenye mpira wao wameweka sheria au tuzungumzie kanuni kwenye football, masaa 72 mnataka mfanyaje? Mkutane.
Sawa.
Kwa hiyo kama unakuwa na watu ambao wako vizuri,
Huo ni mfumo umezungumza. Tunarudi kwenye swala la msingi uliozungumza wewe.
kashajichanganya tayari.
Yaani kuna mfumo umezungumza, mwalimu anaweza akaamua kuchezesha formation hii, hii na hii.
Hapa tunakutana.
Lakini kuna msingi sasa mwalimu ambao anataka kuweka ndani ya timu yake kwa
Jichanganya
1 week, 1 week, 2 week.
muda wake
kwa akili yake.
1 week, 2 week. Mwalimu anakwenda kuamini kwamba, unajua, ngoja nimwambie pre-season huyu. Misingi ya pre-season iko miwili.
Moja.
Misingi ya pre-season iko miwili. Kwanza, mfumo mkubwa wa pre-season maana yake kubwa kwenye football imejenga kwenye business, kwenye kubrand timu. Sio vizuri? Msingi unajua.